To other news of the day, many historians will perhaps say that the president has not been particularly good with reading speeches, but they may have a different verdict when it comes to his off-the-cuff remarks. Let's now take a look at some of the speeches that made the Kibaki presidency.
Maana unakuwa na maana gani duniani ikiwa wewe kazi yako ni wizi wa ng'ombe? Kweli una maana gani? Huna maana, wewe ni binadamu ya mavi ya kuku. Hii mvua itakuwa ni kidogo, wewe hapana. Hata gari yangu naona inatoroka yeye bure. Mwambie arudi nyuma. Ni pumbafu kabisa. Na kuna mwenyewe hapa, au ni mama au ni baba, angali anajivuna kutembea mbele ya watu na hana aibu. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwangwa makofi. Na usije ukiwa popote ukishakula pombe. Ukweli ni kwamba hakuna haja wewe kula pombe ati ndio ukaneneme juu ya mtu wako. Hiyo wacha, hiyo wacha, na mukule pombe huko mkiwa peke yenu. Ikiwa unataka fujo, ndio tokea, tunataka kukuona. Lazima wa kila mtu, hakuna, hatutaki kuogopa yeyote. Yeyote ambaye hataki maendeleo mazuri, awe anataka kujenga Kenya yake hiyo, tutafuata na yeye atawacha tu. If you just hang around and don't register, you are useless. No, true. You can't be useful. You can't be any use. Now, I think you are just, anyway, let me not say that. Sio lazima wewe kila msiku, kila siku ya pili ya tatu, ati lazima uproduce mtoto. What the hell? Hapana. Hiyo ni kukosa adabu.
Some of those speeches are just hilarious, and that story brings us to a big question tonight. We are asking your views on Kibaki's legacy, and we are asking, what are your memories of Kibaki's presidency?
So